Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma la ilma lana illa kama 'allamtana innaka alimul hakim. Amma ba'du, Maali al-Wazir Dr. Suleiman Jafo, Fadilatu Sheikh wa Muhadhir ad-Dawli Sheikh Nuruddin Kishki, Al-Hafidh Karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa ndugu zangu wanapenda kuniita doktor, bado sijapata cheo cha doktor. Mimi ni talibul ilm, bado ni mwanafunzi kama wanafunzi wengine. Nimepewa nafasi hii kwa niaba ya kuwakilisha wanagrupu wa Salahuddin Islamic Center. Ilikuwa ni ndoto, lakini sasa si ndoto, bali imekuwa ni uhalisia. Kwani ndoto si ile unayoota usiku lala, bali ndoto ni ile inayokunyima usingizi. Hiyo ndio ndoto ya kweli. Lakini kabla ya kuzungumza salamu hizo au shukurani kwa niaba ya wanagrupu, mgeni rasmi, tunakutana leo katika viwanja hivi Salahuddin Islamic Center, ikiwa ni siku muhimu na historia kwa Waislamu wa kijiji hiki au wa mji huu wa Mbondole na Tanzania kwa ujumla. Kila mmoja anafahamu kwamba jamii au dunia inapita katika changamoto mbalimbali za mmomonyoko wa maadili, na huku mifumo yote ya kimataifa, mifumo yote ya kidunia ikiwa imefeli kuweza kulitengeneza jambo hilo. Lakini si hivyo, dunia tunakabiliwa na changamoto kuu tatu ambazo wale ambao watakaojaliwa kuishi kwa muda mrefu watazishuhudia na ambazo tumeanza kuzishuhudia. Jambo la kwanza, mmomonyoko wa maadili ambao utakaojumuisha swala zima la matumizi mabaya au matumizi yaliyopitiliza dawa ya kulevya yatakithiri. Lakini jambo la pili, na Mwenyezi Mungu atuepushe sisi na watoto wetu, ni jambo la mapenzi ya jinsia moja ambalo limekuwa likipiga upatu na mataifa mbalimbali na taasisi mbalimbali za mataifa. Lakini swala la pili au swala la mwisho la tatu ni swala la upingaji juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo linabeba kwa lugha ya Kiarabu al-ilhad, ambao ukiingia katika mitandao ya kijamii linapigiwa upato wa nini ufumbuzi ya matatizo kama haya? Ndio maana tunapigania kujengwa kwa vitu kwa ajili ya kuweka mbegu njema ya vijana wetu waje kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, waje kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waje kuwapigania maswahaba ambao kuna watu leo wanajitokeza na kuweza na kuanza kuwakashifu maswahaba. Mwisho, ambalo ni jukumu nililopewa la kutoa salamu kwa niaba ya wanagrupu wa Salahuddin Islamic Center. Sheikh Uthman Tararuka alinitumia message akaniambia, Shekhe, tunataka tuanzishe kituo. Nikamwambia, Shekhe, tunaanzisha magrupu mengi yanakufa pasina kufikia malengo. Akaniambia, Shekhe, hapana, tutafanikiwa. Na leo walilahi alhamdu tumefanikiwa. Ni jambo la kujifaharisha. Lakini salamu zetu kwa wote ambao walioshiriki na sisi mkono kwa mkono, bega kwa bega, bila kuwasahau viongozi wetu hawa. Tunakuombeeni dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hakuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema, wama tuqaddimu min khairin tajiduhu inda Allah, malipo yenu mtayakuta kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.